Kwa badala ya kuwafunga hirizi watoto mkajidanganya na hirizi zenu, kwenda kununua uzi kwenye bookshop kisha ati utakuhifadhi wewe. Wewe umenunua shilingi 20. Uzi wa shilingi 20 utakuhifadhi wewe. Mbona akili za watu mbovu hivi? Wallahi mimi ushangaa, lakini wakati mwingine ukisoma Qur'an ukasema subhanallah, angalia Allah anavyozungumza washirikina. Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Allah waita ayyuhal jahilun, miji jahil mishirikina wewe. Yani wewe uende tipwa tipwa tiki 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 tur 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 paka kwenye bookshop. Nitaka uzi rangi gani? Nyekundu, nitaka uzi mweusi, kisha uchukue. Kisha ufunge funge mkononi au kwenye vidole. Sasa unaona hii ya kuhifadhi shilingi 20 eh? Na wazimu wewe. Ngoje hicho kidole kije kikatike haswa kwa ushirikina unaofanya na mambo ya kipuzi unayofanya. Usitafuta hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, enda tafuta hifadhi kwa hirizi tena ya uzi. Alafu hii hirizi kama mna akili nyinyi, kwa akili ya kuzaliwa tu, akili yako ya kuzaliwa tu, hebu sikiliza vizuri. Hirizi kuna karatasi imechorochorwa vituko pale ndani, kisha ikafungwa na kigozi ikashonwa, sivyo? Simshaona hirizi imeshonwa na kigozi vizuri, sio? Ingelikuwa hirizi yaweza kukuhifadhi wewe, mwanzo ingejihifadhi yenyewe, singefungwa na kigozi. Yenyewe hata kufunikwa na kigozi, kisha itakuhifadhi wewe. Itoe hivi wazi karatasi ya hirizi, kisha uweke kwenye mvua tuone balaa pale. Ingejihifadhi na hata kazi ya mwavuli pia haiwezi kufanya, itakusaidia wewe? Wajisumbua shekhe. Tina hifadhi ni hifadhi ya kuhifadhi hapo, utatandikwa wewe nini na balaa. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Na Allah subhanahu wa ta'ala, in aradani Allahu bidhurrin hal hunna mumsikatu dhurrihi au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbi Allah, qul hasbi Allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye aweza kukuhifadhi wewe, wala si yoyote. Usidanganywe kwamba yule wali mkubwa ukimuomba atakuhifadhi. Kadhab, kadhab anayekupeleka wewe kuomba si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhab anayekupeleka wewe kwenda kuvaa mahirizi na kwenda kwa waganga, muongo anayekufanyia hivyo. Hakuna anayeweza kukuzuia madhara wewe Allah akitaka yakupate isipokuwa yeye peke yake. La malja wala manja minka illa ilaik. Hakuna anayeweza kuhifadhi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Allah akikutakia khairi hakuna anayeweza kurudisha fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako bwana. Mwache ende mbio huyo atakayekwenda mbio kwa waganga, atamaliza kirikiri, wacha viatu. Unajua kirikiri siku hizi zatengezwa kirikiri, kirikiri viatu vya tairi vile havieshi vile, utatumia wewe mpaka uvitupe. Amba basi bwana. Sasa utazimaliza kirikiri ukizunguka kwa waganga. Kwa yule mwenye kumtegemea Allah huwezi kumdhuru na chochote, huwezi kumdhuru na chochote, sababu yeye amemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala.